Tuko na mwalimu wa Namungo Football Club Papa Mwinyi Zahera. Papa, kwanza kongole.
Asante sana.
Mechi ilikuwa ya namna gani kwako?
Bo, mechi tulikuwa najua mechi itakuwa ngumu sana. Sababu gani? Sababu mkiona pointi yenye Simba iko tofauti na Yanga na Azam, sio pointi ya kusema kama balisha chelewa, hawezi beba ubingwa, hawezi peta fasi ya pili. No. Simba tulijua kama itakuwa mechi ngumu sababu walitoka mashindano ya Zanzibar, walikuwa na confidence ya kumfunga Azam na kubeba ile kombe. Okay? Na kwa hiyo kuangalia mechi saba iliyobaki, mechi saba iliyobaki ni pointi 20 na ngapi na moja. Na Yanga ana pointi ngapi kuwashindia? Ana pointi 7. Donc tukaona kama hii mechi itakuwa ngumu juu Simba ampende hawezi tena kuruhusu kupoteza pointi. Okay? Na njoo ugumu wake tulitayarisha timu yangu mental, psikolojia ya wachezaji, na aliwaambia kitu moja tu, nikawaambia hapa tutaangaliana si wote mechi kamalizika macho kwa macho, na wakati tutaangaliana mechi kwa macho hakuna mtu atasikitika. Na waomba mujitahidi mufanye ile plan tunafanya ya mchezo wa leo, muheshimu 80% na mkaiheshimu na mkajitolea, basi Mungu mwenyewe sasa ndio ataamua. Tukafungwa, tunajua tulifanya kile tulitaka. Tukafanya draw, tutajua kama tulijitolea na tukaweza kufanya nani. Donc kwangu mie napongera sana nani wachezaji wangu sababu walijitolea kweli, walijitolea sana.
Mwalimu, kwa kumalizia, unadhani kwa kiasi gani ama ni kwa asilimia ngapi mpango wako leo umekamilika mbele ya Simba?
Plan ya mchezo?
Yes.
Ya, kwa plan ya mchezo angalia wanatufunga goli ya aina gani? Hawatufunge goli yenye timu ya Simba inatengeneza pa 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 pa, wanampa mtu anafunga. Hakuna fasi hata moja tunaona Simba anapata fasi ya yeye isipokuwa ya mwisho hii inatokea hapa, ile free kick ule anarudisha na kichwa, Fabrice Ngoma na nani anakosa. Ukiangalia kwa mchezo dakika 90 kuna fasi yenyewe inatengenezwa kabisa mbele ya goli, hakuna. Hakuna. Ile ilikuwa ndani ya plani yetu. Tulijua Simba ni watu wenyewe wana quality, me ila block ikakuwa compact, ikakuwa vizuri sana, itakuwa shida kabisa wao kupata manana nafasi. Tusiwachie space, mkawapatia space wachezaji saa Kibu, ukamupa space kwa yeye kwenda, ukampatia ule striker space kwa yeye kwenda, akubebe meta 15 20, itatupatia shida. Me wakati tuko meta 20 30, block yetu ikakuwa compact, ikakuwa sawa, tutawapatia shida. Na ndio maana unaona wanafunga goli ya kwanza ya kupiga mbali, goli ya pili wanafunga free kick. Hakuna goli yenyewe. Donc naweza kusema 70% ya plani yetu ilikuwa inakamilika.
Imekamilika. Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.